Ni ishara tosha kwamba imewadia saa 10 kamili majira ya Afrika Mashariki. Popote pale ulipo mtazamaji, karibu jumuike nami kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Madhuva, lakini ilivyo ada tunaanza na vidokezo. Zaidi ya wabunge wamkashifu naibu wa rais William Ruto kwa kile wanachokitaja kama kuingilia mashirika ya serikali. Wakenya wanakodolea macho uhaba wa chakula kutokana na mashamba kuvamiwa na nzige katika kaunti 26. Viongozi wa Rift Valley wanaendelea kufanya mikutano kadhaa ya kupanga mikakati ya kufanikisha mkutano wa Nakuru. Karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili. Zaidi ya wabunge 20 wameandaa kikao alasiri ya leo na kumkashifu vikali naibu rais William Ruto dhidi ya kuingilia asasi za serikali, huku wakitaja matamshi yake kama yanayohujumu ofisi ya rais.
As a state officer, the Deputy President must be at the forefront in complying with the responsibilities of leadership as spelled out in Chapter 6 of the Constitution on leadership and integrity. The Deputy President has declared war against established state institutions, some of them which are creatures of the Constitution, just like his high office. The police, that is, which includes the DCI, the Office of the Director of Public Prosecution, are constitutional bodies. The Deputy President is the second highest ranking member of the National Security Council, which exercises supervisory control over national security organs. Ipso facto, he is well placed to deal with questions or challenges that may arise concerning operations of security organs. The Deputy President should therefore be the last person to complain against government institutions in funerals, roadside pronouncement with a loud megaphone that can only undermine the authority and mandate of government institutions and may well constitute an offense against public order.
The authority and respect of the government has been subverted by the integrity issues facing the Deputy President. In fact, the question of the rectitude and forthrightness of the Deputy President has always clouded the character of the Deputy President right from the beginning, as his public record has constantly been fraught with concerns and controversies about his ethical probity, ranging from the grabbing of public and private land to participation in fraudulent deals. The list is endless, but let us mention just a few. Start with the issue of the maize scandal. The second one is the issue of land grabbing, including the KCAA land, on which he has developed the Weston Hotel. Remember, he also attempted to grab the land of Langata Primary next to it for parking for his hotel. The displacement of private citizens in Rift Valley, the Arror and Kimwarer Dam projects. He sensationally claimed that no money was lost and that there was a legitimate expenditure of 7 billion for the projects by the National Treasury, which we know up to now to be untrue. The operations of Amaco in questionable deals and contracts with Kenya Pipeline Corporation and other state institutions, manipulation of planning, budgeting and procurement procedures, and irregular securing of payments for his personal benefit, and thereby acting in constant abuse of office, contrary to the law of the land, history of fraud, acquisition of unexplained wealth and unjust enrichment, arms deals and association with the underworld.
Tumekuja kwa sababu tumefedheheshwa sana na matamshi ambayo yametolewa na naibu rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Ya kwanza, kwa zile idara zote ambazo zinafanya katika jamhuri hii yetu, ukianzia na idara ya DCI ambayo ameikashifu sana, idara ya DPP ambayo inaongozwa na Noordin Haji, na pia kuikashifu ofisi ya rais kusema kwamba Wale ambao wanafanya kazi katika ofisi ya rais wanamuandama. Niseme kwamba ukichaguliwa kama naibu wa rais, kazi yako ni usaidizi wa rais. Lakini vile tunaona hivi majuzi, badala ya kuwa msaidizi wa rais, amekuwa ni kuhujumu kazi ambayo inafanywa na rais. Na sisi kama viongozi lazima tuseme, kwa sababu wakati unachukua kiapo ama unakula kiapo, unakula kiapo ya kusaidia rais. Lakini vile tumeona matamshi yake, mienendo yake, wale ambao wanahusika na yeye, marafiki wake wa karibu, hawajakuwa na mienendo sawa sawa. Na ndivyo tunamwambia, kama hataki kufanya kazi na rais, kama hataki kufanya kazi kwa kiapo kile alichokula, ni vizuri kama mtu ambaye anaheshimu sheria, kama hutaki kufanya kazi na yule ambaye mumekula kiapo pamoja, basi ile kitu rahisi ni kukaa kando.
Takriban kaunti 26 zinakadiria hasara kubwa baada ya mashamba yao kuvamiwa na nzige. Kulingana na waziri wa kilimo Peter Munya, uvamizi wa nzige katika maeneo mengi nchini unatishia kuwepo kwa uhaba mkubwa wa chakula. Aidha, wizara ya kilimo inashirikiana na shirika la FAO pamoja na mashirika ya jamii kubaini haswa mahali waliko wadudu hao pamoja na kuwadhibiti.
Multiplication and spread of the desert locust is a great threat to food security and community livelihoods. A swarm of half a million locusts weighing about 1 metric ton can consume about 1 metric ton of food in a day, enough to feed 2,500 people. The invasion in northern Kenya is particularly of great concern since the region was recovering from a prolonged drought, and we are making every effort to prevent the worst-case scenario from evolving before our very eyes. Ladies and gentlemen, the ministry has worked closely with counties, the Desert Locust Control Organization of East Africa, FAO, and local communities to trap, map, and control the locusts. As stated earlier, sightings of mature adult swarms have been reported in over 26 counties in varying intensities. Our efforts have been able to identify breeding sites in the affected counties. Hatching hoppers have been sighted in Samburu, 134 places, Isiolo, 28 places, Tharaka Nithi, 16 sites, Kitui 14, Turkana 4, Marsabit 3, Garissa 3, and Embu 1. Due to the remoteness and the problem of insecurity in some of the counties, there could be underreporting. And we urge counties and communities to continue monitoring and reporting, especially in Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Turkana, Laikipia, and Isiolo. Those are the counties we suspect there could be sites where maybe nobody has picked yet because they are expansive areas. And of course, very thin population, so some people may not even have reached some of those areas. Therefore, we need to redouble our efforts in those areas to do more surveillance to make sure that we are able to locate all the sites. Part of the reason why we called this briefing today is to ensure that our efforts are aligned and will commit to the fight to tame the locusts at all levels. Let me now take time to highlight the government's effort to contain the situation. In phase one of the campaign, the Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives, in collaboration with partners and other stakeholders, instituted several management interventions to control and contain the locust threat in the country. Ladies and gentlemen, in phase one interventions, The ministry, in collaboration with partners, deployed 4 sprayer aircrafts and 4 surveillance aircrafts in Wajir, Isiolo, Marsabit, and Masinga. These aircrafts have, for the last 2 months, undertaken aerial surveillance and control of locust swarms in the affected regions. A total of about 26,995 liters of control pesticides, including 8,000 liters from FAO, have been procured and distributed for use for controlling the desert locusts in the affected areas. Assorted control equipment were also distributed to affected counties. 3 Kenya Army Land Rovers for ground control, 5 vehicle mountain sprayers used by the Army Land Rovers, 42 motorized sprayers, 190 handheld UMV sprayers, 700 personnel protective equipment.
Kwingineko, mikakati ya kufanikisha mkutano wa BBI katika eneo la Bonde la Ufa imeanza rasmi, huku viongozi wakipanga misururu ya mikutano ya kukusanya maoni ya wakazi. Elvis Kosgei alizungumza na naibu gavana wa Uasin Gishu Daniel Chemno mapema leo ili kutathmini swala hili.
Zile 9 points ambazo ziliweza kuzungumziwa kati ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Odinga. Hizo ndio mambo ambayo yatazungumziwa katika vikao vya Alhamisi na Ijumaa, na tunataka kila kikundi, kuna kikundi ya wakulima, ya wamama, vijana, watu wenye ulemavu, wafanyabiashara, watu wa viwanda na kadhalika. Kila mtu ataweza kutoa maoni yake kulingana na hayo mambo ambayo yaliweza kuzungumziwa na kukubalika kati ya Mheshimiwa Rais na Raila, na pia kuzungumzia juu ya lile document ambayo ilitoka katika Bomas. Na katika sehemu ya Uasin Gishu, of course, najua kwamba mambo mengine, mambo ya ugatuzi, mambo ambayo yanahusu sana watu ya sehemu hii ni vile wanaweza kuzungumzia mambo ya kilimo na mambo ambayo yanagusa maisha ya kawaida ya mwananchi wa Uasin Gishu ni kilimo. Lakini pia tunajua kwamba tuna wafanyabiashara, tuna watu wa viwanda, tuna vijana. Kila kikundi iko na mambo yao ambayo inataka serikali iweze kuangalia na kuangazia. Najua katika hii BBI kutakuwa na vitu kama kutakuwa na legislation kwamba huenda itahitaji sheria fulani ipitishwe. Pia kutakuwa na regulations kwamba kuna regulations fulani ambayo inataka kuangaliliwa vile inavyoenda, na huenda pia kuna watu ambao watahitaji kuwa na sehemu ya katiba ambayo inaweza kubadilishwa ili ya accommodate mambo ya BBI. Kwa hivyo tunasema kwamba kama kaunti ya Uasin Gishu, haya yote wananchi wa Uasin Gishu watatoa maoni yao kwa hizo siku mbili.
Naam, tunataraji kwamba vilevile kando na Uasin Gishu tuna kaunti mbalimbali, kuna kaunti ya Turkana, kaunti ya Pokot Magharibi, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nandi. Je, kando na maswala ambayo yanaikabili kaunti ya Uasin Gishu, mmefanya mikakati gani kuhakikisha kwamba maoni yote ambayo yatatoka katika eneo la North Rift yataweza kujumuishwa kwenye ripoti ambayo itapatiwa Yusuf Haji?
Siku ya Jumatatu tutakuwa na mkutano. Siku ya Jumatatu tuko na vikundi 9 katika Uasin Gishu. Jumatatu wata combine ile maoni yao into one document ya Uasin Gishu. Siku ya Alhamisi tutakutana hapa na viongozi wa county 14 ili tuangalie common grounds ya watu ya Uasin Gishu na areas ambazo haziko common. Basi kupitia zile common grounds tutakuwa na common document ya Rift Valley, lakini kila county itaweza kutoa maoni yao na kupeana maoni yao, kwa maana tuko na unique issues kama kule Elgeyo Marakwet wako kuna mambo ya Flospa, kule Nandi na Kericho kuna mambo ya mashamba hii ya tea estates ambayo iko na kesi hata mpaka Uingereza, na Wamasai pia wamekuwa na mambo yao. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaenda na kila county na kuna mambo ambayo yanaweza kutukutanisha sisi wote, lakini tutaheshimu kila county na maoni yake ambayo watapeana as a county, lakini tutatafuta common ground as Rift Valley.
Mkutano wa kuangazia matayarisho ya mkutano wa BBI ambao unatarajiwa kufanyika Machi 21 katika kaunti ya Nakuru umefanyika hii leo katika kaunti ya Kericho.
Mnamo siku ya Jumatatu, Rais Uhuru Kenyatta alishauriana na magavana wa eneo la Rift Valley. Mkutano wa Nakuru utaleta pamoja kaunti zote za eneo la Bonde la Ufa. Alan Ochanda na maelezo zaidi.
Kwanza wataalamu wa BBI watapatia mafunzo wananchi waelewe hii BBI ni nini, ni mambo gani inafaa itiliwe maanani, alafu wananchi watapatiwa fursa sasa kuongea na kupatiana mambo yao. Kama gavana kutoka jimbo la Rift Valley, kweli umesema ya kwamba juzi tulikutana katika Ikulu na tukasema ya kwamba tunataka kupanga mkutano wa Nakuru iwe tofauti na mkutano mwingine ule umefanywa pale popote. Kwanza mnajua ya kwamba Nakuru na Rift Valley ni Kenya. Hapo ndipo tuko na mchanganyiko ya watu kuliko pale popote Kenya hii. Kwa hivyo sisi kama magavana tumesema ya kwamba hatutaki furugu kule Nakuru. Ndiposa tumesema ya kwamba kila kaunti ifanye mkutano wake. Leo ni Kericho, jana Bomet ilifanya, Nakuru tayari ishafanya, Nandi itafanya, Uasin Gishu itafanya. Na yale mambo yatatoka Kericho leo tutaweka pamoja, na kule Nakuru mambo ya Kericho itawakilishwa kama Kericho, lakini vile vile kutakuwa kuna msimamo wa bonde la Ufa kulingana na vile sisi mambo yetu vile tutaziwasilisha, iwe pia kuna makubaliano ya vile tutakaa pamoja katika bonde la Ufa.
Na pengine ukitazama kwamba gavana, katika siku za hivi karibuni kumekuwa na wale magavana kutoka maeneo tofauti tofauti ambayo meli ya BBI imekuwa ikizuru, wamekuwa wakienda kumuona pengine kinara wa ODM Raila Odinga, lakini nyinyi hapa katika bonde la Ufa pengine mliweza kuamua kwamba mtakuwa mkienda kumuona Rais Uhuru Kenyatta. Pengine ni ishara kwamba pengine kuna minong'ono kwamba pengine kwa sababu kumekuwa pia na wale viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa wakisema kwamba hiyo siku watakuwa wakipatia nakala yao, watakuwa wakimpatia Yusuf Haji ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya kiufundi. Pengine kuna minong'ono kati yenu?
Sisi hatuna shida na mtu yeyote, lakini ujue kwamba sisi ni Rift Valley, na huo ndio msimamo tuliochukua, na msimamo wetu ni huo ya kwamba kitu cha maana ni mwananchi ndiye tajiri kulingana na katiba ya Kenya 2010. Yule mtu anaamua vile vitu vinatakikana siendeshwe kwa nchi ya Kenya ni mwananchi, na mwananchi anataka ripoti yake ifikie kwa kamati ya BBI. Hiyo ndio lengo letu kubwa, ni ripoti yetu ifikie BBI.
Naam. Na pengine nikiweza pengine kumuhusisha tu hapa naibu wako ambaye pengine ni mama, atueleze pengine katika kapu lao la kina mama katika BBI pengine watataka pengine lishughulikiwe namna gani, kwa sababu sasa mkutano huu unawadia, ni weekend moja tu imesalia, juma moja limesalia, alafu weekend ijayo ile tarehe 21 mtakuwa kijumuika katika kaunti ya Nakuru. Pengine mnatarajia nini kama kina mama?
Asante sana. Kama kina mama tunatarajia kina mama wote wakuwe huko na wajadiliane na kusema zile vitu wanataka huko Nakuru. Kama sasa wamesema mambo ya economy, biashara, tunataka kuona ya kwamba kina mama wanahusika na mambo ya biashara na kilimo na vingine mingi sana.
Naam. Unaweza zungumza katika lugha ya Kiingereza pia kwa sababu.
For us as women, you know the economy is contributed over 25% to the GDP in agriculture. 90% of the workers in agriculture are women. So the issue of entrepreneurship must be encouraged. And also following the constitution must be there. And so we want to see that we focus on economic development because that is what is going to bring difference in the people's pockets.
Naam.
Yes.
Asante. Pengine gavana, nikimaliza na wewe, kwa sababu tuliona katika kaunti ya Nakuru wakati wa mkutano kama huu palikuwa na viongozi wengi ambao hawakuweza kuhudhuria, na siku hiyo walikuwa wakiwahutubia wanahabari katika jiji la Nairobi. Pengine hapa kuna mnazungumza katika sauti moja, unataraji kwamba kila yule ambaye amechaguliwa kama kiongozi katika eneo hili, awe mbunge au mwakilishi wa wadi, atakuwa akihudhuria leo?
Viongozi wote walipata habari kutoka seneta, wabunge wote wa maeneo bunge 6, speaker wa county assembly, MCAs wote, viongozi ambao walikuweko zamani vile vile, na viongozi wote wa kidini na kila mtu na wananchi wote wa Kericho wamewakilishwa.
Na bila shaka ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda mapema leo. Kwingineko, baadhi ya viongozi wa jamii zilizoko katika eneo la Wajir wamependekeza eneo bunge la Wajir Kusini kugawanywa kwa sababu ya ukubwa wa maeneo hayo ili kuleta usawa katika jamii zinazoishi katika maeneo hayo. Aidha viongozi hao ama viongozi wa baraza la wanahabari nchini MCK wameomba sekta ya wanahabari kupewa kipaumbele katika mchakato wa jopo kazi la BBI. Vikao vya jopo la BBI vilikamilika hapo jana.
Historically, the people of Wajir South have been marginalized and at disadvantaged within the greater Wajir County, despite their right to fair representation and cognizant of their community. We feel Wajir South qualifies to be split into two constituencies and 15 wards. At 21,424 square kilometers, Wajir South makes it to be almost equivalent to the size of a combined square kilometers of Central, Western and Nairobi provinces combined.
We need a functioning public service media. Therefore, we need to find a way how we are going to have a public service media that will be able to articulate some of the issues that the BBI has come up with.
Hali ya kawaida imerejea katika shule ya msingi ya Jamhuri huko Nakuru baada ya walimu waliokuwa wakishinikizwa kuondoka shuleni humo na wazazi kupokea barua za uhamisho. Hii ni kulingana na mwenyekiti wa wazazi wa shule hiyo Dennis Olkomor. Majuma kadhaa yaliyopita, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule hiyo waliandamana wakitaka walimu wawili kuhamishwa kutokana na madai ya kuharibu mali ya shule pamoja na kuwabagua wanafunzi kwa misingi ya dini. Wanafunzi wote sasa wametakiwa kurejea shuleni humo hapo kesho.
Nia na sababu yetu leo ni kujulisha Nakuru nzima kwamba yale tulikuwa tunapigania katika Jamhuri Primary School machache yametekelezwa. Kwa hivyo tunaomba wazazi wetu, tunaomba watoto wetu waweze kurejea kwa shule kuanzia kesho, masomo yaanze kama kawaida. Natumai yale tulikuwa tunapigania machache yametimika, na yale hajatimika tutarudi kwenye ofisi kwa njia ya ungwana tuweze kuongea na kutatua.
Hatua ya kuimarisha huduma za afya na kuipandisha ngazi hospitali ya Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga huenda ikakamilika chini ya miezi 5 ijayo. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi amesema kuwa mradi huo unaoigharimu serikali yake kima cha shilingi bilioni 1 umesaidika na ushirikiano wa kaunti yake na serikali kuu. Ibrahim Karanja na taarifa hiyo.
Unapoona hii kazi ambayo tumekuwa tukifanya, kazi hii tulianzisha mwezi wa pili mwaka ambao umepita, na ilikuwa mwisho wa mwezi wa pili, tuseme tu mwezi wa tatu, na ni mwaka moja tangu tuanze kazi hii, na ukiangalia tumetia bidii vilivyo ili tuweze kumaliza. Hii ni mojawapo wa project ambayo tunaita flagship projects za county government yetu, na tunataka kupandisha kiwango cha hospitali yetu kutoka level 4 iende level 5 ndio tuweze kuhudumia wananchi wa Kirinyaga. Huku Kirinyaga hatuna hospitali ya level 5. Watu wakipata shida wanapelekwa kule Embu ama wengine wanaenda kule Nyeri, na tumekuwa na shida mingi sana kwa sababu watu wa Kirinyaga wamekuwa wengi, na saa zingine tukienda kwa hospitali zile pia hao wanakuwa wana complain kwa sababu watu wanakuwa wengi zaidi vile kushinda vile wanaweza kuwatumikia. Kwa hivyo tungependa kupandisha kiwango kitoke level 4 iende level 5. Level 5 itakuwa na HDU, itakuwa na ICU, itakuwa na renal unit, itakuwa na kule kwa kupigwa picha yani radiology na CT scans, alafu kutakuwa na mawodi za watoto tofauti ya wasichana, ya vijana, mawodi ya kina mama, ya wodi ya wazee tofauti, alafu pia wodi za special needs, yani zile magonjwa ambayo ni magonjwa mazito.
Na mtazamaji, zimepita dakika 25 baada ya saa 10 kamili. Tuchukue mapumziko mafupi, lakini tuna mengi zaidi tutarudi nayo. Endelea kuwa nasi.